Mtazamaji wa Dr. Mandai TV, karibu katika sehemu pekee hapa kupitia Dr. Mandai TV. Unaweza kujifunza ama kujua vitu kwa kina, na mimi huwa nakubadilisha. Naitwa Sigifili Kiawike. Inafahamika kuwa kemikali itwayo polifeno iliyomo katika mmea wa hibiscus, ambako katika maeneo ya Kileberia huitwa kijivu, ukinga kuta za ndani ya moyo na sehemu ya ndani ya mishipa ya ateri, hivyo kuzuia kusinyaa kwa ateri. Imethibitika pia kuwa chai ya hibiscus hupunguza msongo kwa mgonjwa mwenye shinikizo la juu la damu. Tafiti kadhaa zilizothibitisha matokeo haya, ukiwemo utafiti uliofanywa na chuo kikuu cha Tufts Marekani, baada ya kunywa vikombe vya chai vitatu vya hibiscus kwa siku, mapigo ya moyo yalikuwa yamedhibitiwa vizuri. Viungo: nusu kijiko cha unga wa tangawizi, tangawizi mbichi iliyokwanguliwa yaweza kutumika pia, nusu kijiko kidogo cha unga wa binzari, kijiko kikubwa kimoja cha sharubati ya limao, robo kijiko kidogo unga wa mdalasini, vijiko vikubwa viwili vya mabaki ya miwa, vikombe viwili vya maji. Weka viambatano vyote katika vikombe viwili vyenye mafuta moto, changanya kisha acha itulie. Inapoendelea kupoa kwa wastani wa dakika 5, unaanza kutumia. Kufanya hivyo utasaidia udhibiti wa mpigo ya moyo, ukinga ateri ina rehemu kidogo, udhibiti ongezeko la oksijeni, umlinda mtu na kisukari, ukinga ini, upunguza pia na uzito. Na hii ndio chai ya hibiscus. Mimi naitwa Sigifili Kiawike, more info more update, ambaye nakupa update mbalimbali.